Kuna affordable housing huko Rongo, kuna affordable housing Awendo, kuna affordable housing Uriri, kuna affordable housing Suna East na kuna affordable housing Suna West na Kuria East na Kuria West. Mheshimiwa Rais, wakati mmekuja pamoja na baba, mlituambia ya kwamba mtahakikisha siasa ya ubaguzi, siasa ya fitina, siasa ya kuonea jamii fulani, wewe ndio utamaliza hapa Kenya. Kwa hii mamlaka yako ya rais, siasa ya ubaguzi na kubagua watu ya Nyanza itakwisha mara moja, ulituambia. Na kwa hakika watu ya Sori, si mumeona imeisha? Imeisha ama haijaisha? Imeisha ama haijaisha? Mheshimiwa Rais, kuna wale jamaa wengine. Kuna yule kwanza tulivuta yeye kazi huko bunge, tulimpeach yeye, yule mtu wa kupatia wasichana mimba, yule mtu wa kuiba mali ya yatima, yule anafunga suruali kwa kifua kwa sababu tumbo imefura. Si mnamjua huyo? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mheshimiwa Rais, yule hawezi kuwa rais, hawezi kuwa governor, hawezi kuwa mjumbe, hawezi kuwa MCA, hata ya woman rep hawezi, akisimama hawezi kupata. Sasa huyo tunaambia nini? Juzi nimesikia asimame nini? Asimame Gachagua. Mheshimiwa Rais, juzi nimesikia akifungua mdomo wake anaongea juu ya mambo ya ODM. Mimi nataka kuambia yeye ya kwamba Bwana Gachagua, sisi hatuna haja na advice yako kama watu ya ODM. You are the last person who should advise ODM, kwa sababu wewe huna akili, huna agenda, huna chochote. Kazi yako ni ukabila peke yake. Na hawa jamaa wana campaign, moja na campaign huko Mlima, mwingine ana campaign huko Ukambani, mwingine ana campaign hapa Kisii, na wanasema wanataka kuwa rais. Unaweza kuwa rais kwa kucampaign kwa nyuma yenu? Juu sasa nimesikia Matiang'i amepotea wiki moja, hajaonekana, hajaenda kwa sherehe yoyote, hajaenda kwa kanisa. Sasa leo wanataka kutangaza yeye pia kuwa amekuwa abducted, na anakunywa uji na mkate kwa nyumba yake, anakunywa uji wa saa hii kwa nyumba, na wanataka kuambia Wakenya ati nimekuwa abducted. Hiyo ujinga muache kabisa ya kuleta chuki na mvurutano hapa ndani ya Kenya.